Na Mtume Muhammad ni maiti baba yako aliyekufa au mama yako, ukimsomea Qur'ani thawabu zinamfika pale aliko. Unaona? Ni maelekezo ya Mtume haya. Sasa umeacha haya kwa sababu na bid'a. Ni bid'a. Bid'a gani kichwani kwako? Mambo haya yamo ndani ya vitabu.
Khitma ni bid'a na qunut ya alfajiri peke yake ni bid'a. Namba mbili, khitma ni bid'a.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'u ala mautakum Yasin. Sawa, mayiti akifa msomee Qur'ani. Imetajwa Yasin, Yasin Qur'ani sio Qur'ani. Sasa kama imemfaa mayiti Yasin, hizi sura zingine zisimfae kwa nini? Hadithi ya Mtume anasema mayiti wenu akifa msomee. Sasa mtu anayekuja na hoja akakwambia, mbona Abubakar, Omar hawakumsomea mayiti Mtume baada ya kufa? Au mbona wao hawakusomewa? Au mbona vipi? Au mbona vipi? Wewe unafikiri Qur'ani ama hadithi za Mtume Muhammad zinakwenda kwa fikira zako? Tunafundishwa sisi sote. Kwa hiyo anayetekeleza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad si ni sunna yake, faida si ni ya kwake, si ndio maana yake? Sasa ulitaka hadithi ya Mtume ikija imtaje fulani eti iqra'u ala mautakum Abu Bakari, iqra'u ala mautakum Umar. Ndio akili za watu kama hawa juhaliyin. Iqra'u ala mautakum Ali. Eh, bwana wewe unataka tuende hivyo kwamba Qur'ani ingekuwa inataja mtu mmoja mmoja? Iqra'u sote, Bwana Mtume Muhammad anasema wasomeeni maiti zenu pamoja na sisi pamoja na wao. Tunaelewana? Kwa sisi tunamsikiliza Mtume wala tuangalii maswahaba wamefanya au hawajafanya. Sema ingekuwa kheri basi wangekutangulia, kwani wao wameyafanya mengi tu, mbona huyafanyi leo? Kwa kigezo si maswahaba kufanya, kigezo ni Mtume kutufundisha. Tunafahamiana? Kigezo ni Mtume kutufundisha, si maswahaba kufanya. Sasa kama ni maswahaba kufanya, ziko hadithi za maswahaba wamefanya, nitakupeni, ziko nyingi. Maswahaba wanahusia wafanyiwe khitma, wao wamefanya, na baada ya kusikiliza kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abdurrahman, sikiliza, maswahaba wanafanya khitma wao kwa wao, wanafanyiana khitma wao kwa wao. Ya kelele, maswahaba wamefanya, ndio wamefanya khitma, imefanywa na maswahaba. Tunaelewana? Sasa Ibn Lajlaji anasema an abihi, sikiliza hadithi hiyo. Sasa hao wanaokataa na kuchulisha mishipa haipo, hawasomeshi hivi vitabu, hizi hadithi hawazionagi, ni vipofu. Hizi hadithi hawazionagi, ni vipofu. Qala, amesema qala li abi, sahaba anasema aliniambia baba yangu, sawa, Al-Lajlaj Al-Allai aliambiwa na Al-Lajlaj kwamba ya bunayya, anamwambia kijana wake, sahaba anamwambia kijana wake, idha ana mitu, nikifa, falhidli lahada, falhidli lahadan, uniweke kwa mwandani. Fa idha wadatani fi lahadi, ukiniweka kwa mwandani, faqul bismillahi wa ala millati rasulillah, sema maneno haya. Thumma sanna au sinni ala turabi alayya sanna, kisha mimina mchanga kidogo kidogo. Thumma qaraa ala ra'sihi bi fatihati al-Bakara wa khatimataha, kisha usome suratul Bakara na mwishoni mwa suratul Bakara. Suratul Bakara ni Qur'ani au ni gazeti hilo? Ni Qur'ani. Sahaba anamwambia kijana, siku nikifa nisomee Qur'ani, siku nikifa nisomee Qur'ani. Fa inni sami'tu Rasulallah, shika hicho kipengele hapo, mimi nimemsikia Mtume yaqulu dhalika, anasema hivyo.
Kwamba mtu akifa msomee Qur'ani, inampa faida, inamnufaisha, zile herufi thawabu zitamfika maiti. Ndio hitima hiyo eh? Hiyo ndio hitima. Hiyo ndio nini?